Bwana, sisi tuwezi kuwa tunatumiwa kila siku kama malaya, kama suruali ya malaya, tuwezi kubali.
We.
Tuwezi kubali kutumiwa kama suruali ya malaya.
Hey.
Najua suruali ya malaya ndo unashikanga tu unatoa. Hiyo tuwezi kubali. Hao watu wawili wametutumia 207 hapo, walitutumia kama suruali ya malaya wakatutupa hapo.
Hey.
Hawa jamaa wakienda kufanya dialogue wanaitanga nani? So wanaitanga magirlfriend zao na marafiki zao.
Hakuna. Yeah.
Na sisi tunawachi hapa. Sisi Jacaranda tumefight vita ngapi? Nini ya Raila ishatusaidia nayo? Mimi nimekaa jela miezi 2, Raila alishanisaidia na nini? Ndio sababu niliamua siwezi fuata failure. Kila siku kulia, nitalia hadi lini? Ni aibu. Mimi siwezi kufuata failure. Tafadhali wacha nikae hivyo. Tafadhali hata nisiite Mjaluo lakini nisifuate failure. Hata hii ya AU bado wenye wanamfuata watalia. Na mimi rafiki yangu mwingine alinibia siri. Ukitaka uache bibi yako, uache mama yako, uache watoto wako, uache girlfriend wako mpango wa kando, fuata Raila Amolo Odinga.
Okay, hii conversation ilikuwa juu ya Riggy G ama juu ya Raila?
Na tulia.
Juu mimi sikupewa memo.
Hii shida yote Raila Amolo Odinga ndo analeta yote. Raila Odinga, sisi tulikuwa tunaendea Raila maandamano ya Gen Z, tulikuwa tunaendea Raila aende apatiwe nyama yake na wa Gen Z wakupatiwa nyama. Tulikuwa tunaenda maandamano Raila aende kwa serikali ya Samoei Ruto. Tulikuwa nafanya hiyo. Hata sisi nilikuona kwa maandamano kama uko na pikipiki.
Nilikuwa maandamano.
Ulikuwa umebeba madam ya Facebook.
Yeah, nilikuwa maandamano.
Si ulikuwa umevaa top ya black?
Yes.
Ama sikuona?
Nilikuwa maandamano niliona.
Ulikuwa tena ulikuwa na pikipiki ya box ama sikuona? Si tulikuwa na wewe kwa maandamano.
Ndio mimi. Yeah.
Ulikuwa unaendea Raila aende apatiwe kazi. Ulikuwa unaendea Raila aende aite nani? Joho ule tapeli na ule mwingine wa Suna tapeli wapatiwe kazi.
Cheza ile disclaimer hivi. Cheza ile disclaimer. Wacha tu ina blink na rudi. Sema the views expressed in this platform. Kwa sababu hapa naona hao watu wakiniweka ndani ya Subaru.
Subaru gani?
Wewe kama unaogopa Subaru sauri yako. Sisi tumeshia tu kwa Subaru tumechoka. Kama nimekaa miezi 2 kwa jela.
Huyo ni wewe.
Sasa ni nini nitaogopa tena?
Huyo ni nyinyi.
Nyinyi so wewe huko.
Na mtu mwenye analeta shida tukitupa kwa Subaru Raila Amolo Odinga, si mtu mwingine, si Gachagua. Gachagua alitoka hapa aenda kutetea wale watu wasipeleke kwa Kangundo Road. Gachagua ni mbaya. Gachagua alienda kutetea watu hapa town wasipelekwe kwa Kangundo Road. Lakini kwa sababu kusema hivyo ndio tukamwambia aende nyumbani. Gachagua alikataa airport isiuzwe. Kwa sababu Gachagua ni mbaya.
Let me ask you something. So you believe all the problems we are going through now with Riggy G are caused with Raila?
Yeah.
Yes.
Haya, you are a man. Today, okay, do you have a wife?
Raila alifanya bibi yangu akaenda, sina bibi. Nilipata ameenda. Nitapata bibi, nilienda hiyo muda yote angekula, na angekula nyumba ama angekula mawe na niko ndani. Alienda, sina bibi, niseme tu kweli.
So wewe hasira uko nayo ni bibi yako amekuacha juu ulifungwa.
Bibi yangu alienda, kazi ikaenda, biashara yangu ikaenda kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Ingekuwa babu ningekufia ndani.
So wewe hiyo ni hasira uko nayo.
Niko na hasira kwa sababu Raila Odinga huyo ametupatia mzigo kubwa, anatupatia tupige kura, tukishampigia kura hataki kulinda kura yake. Sisi tuende tumlindie. Yeye wakati alipigiwa kura akapatiwa, yeye ameenda kunywa mona na Uhuru Kenyatta. Ameenda kunywa pondi pondi, bali aenda alinde kura yake. Ruto anaangalia penye ataiba kura, yeye ameenda kunywa mona. Hadi akaanguka chini akapata alama. Sasa sisi tuende tumlindie kura.
Akapata alama wapi?
Sasa alipata alama hapa, ameenda kunywa mona na hajazoea mona.
Wewe umejuaje ilikuwa ya Amon?
Ile alianguka chini, mimi siogopi kumwambia.
Wataka kutumia wimbo yangu vibaya pia wewe.
Bwana bro, kitu unajua kitu inaharibu hii Kenya ni kuambia watu kweli. Mnasifu Raila, unajua Raila kwa sababu anatumianga Wajaluo vibaya. Mnamsifu for free. Anajua mago oera for free. Bwana Said, bwana wacha nikuambie, vijana wa saa hii si watu wa 7 wenye walikuwa wanadanganywa, ende ung'oe reli, ende ung'oe duka ya mtu, ende uchome barabara, na ukishang'oa reli kikuwa na beba na wewe Jaluo unabaki maskini. Nikuulize swali. Huyu Riggy G unasema aende. Riggy G wakati alikuwa Riggy G anatetea watu wake. Watu kama Mudavadi wajai enda kwa meza wanatetea watu wao. Madividu wale wamepeleka tumbo zao. Lakini huyu jamaa yeye amejua watu wa Mount Kenya lazima awatetee. Nikuulize, watu ODM walikuwa wanataka nani aende awatetee? Watu ODM hiyo government ilikuwa yao. Sijui wao wameshindwa miaka 5 wakisimama wameshindwa.
Wameshindwa kutengeleza yao, wanataka kwenda kulamba masahani kwa nyumba ya mtu. Na isitoshe bali hata wakule tu hapo kwa nini kwa jikoni hapo, wanaenda hadi kwa bedroom. Bwana, unaheshimu bedroom ya mtu pia.